Yohana Mtakatifu sura ya 4.
Kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 24.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 20 hadi 24. Biblia inasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja,
nayo sasa ipo,
nayo saa ipo,
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako. Mimi ni mtumishi wako, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, kwamba Roho wako Mtakatifu anayetusaidia kuyajua mambo yote na kuyafumbua mafumbo ya Mungu mwenyewe. Ninahitaji Bwana unitie nguvu, uniwezeshe. Na watoto wako hawa wanaolisikiliza neno hili likapate kuwatoa hatua moja na kwenda hatua nyingine. Wape utulivu wa Roho Mtakatifu. Fungua masikio yao ya ndani, fungua mioyo yao ya ndani, fungua macho yao ya ndani, fungua ufahamu wao wa ndani, fungua mawazo yao ya ndani, ili neno hili Bwana linapopandwa katika mioyo yao likapate kumea na lilete matunda katika ufalme wako. Ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Kwa wewe unayeandika, kichwa cha somo kinasema nguvu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. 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 Mpendwa, kuna nguvu katika kumwabudu Mungu. Kuna nguvu katika kumwabudu Mungu. Si tu kumwabudu, kumwabudu katika roho na kweli yote. Kwa nini tumwabudu Mungu? Ni sababu gani inatufanya tumwabudu Mungu? Nani anaweza akaniambia kwa nini tunamwabudu Mungu? Mzee Tanganyika, wewe unafikiri kwa nini unamwabudu Mungu?
Ninamwabudu Mungu kwa sababu amenipa uzima.
Ushindi, kwa nini unamwabudu Mungu?
Ninamwabudu Mungu kwa sababu aliniumba nimwabudu.
Namwabudu Mungu kwa sababu yeye ametuumba na pia ametuokoa ili tuweze kumjua.
Haleluya! Hebu wachapie makofi wote wamepatia katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa nini tumwabudu Mungu? Tunamwabudu Mungu kwa sababu alituumba tumwabudu. Haleluya! In nature, kwa asili mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa ili kimwabudu Mungu. Wanadamu tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu yoyote unayemwona ni kiumbe aliyoumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye juu. Usishangae watu wanaoabudu mizimu, usishangae watu wanaoabudu masanamu, usishangae watu wanaoabudu ng'ombe, kwa sababu kwa asili wameumbwa kumwabudu Mungu. Usije ukamcheka mtu ambaye anatembea na hirizi kiunoni.
Anatembea na hirizi kwenye mikono, anatembea na hirizi kila eneo la mwili wake. Kwa nini? Kwa sababu bado hajampata Mungu anayepaswa mwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeumbwa ili tumwabudu Mungu. Hao wote unaoona wanaabudu sanamu, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu si wapi, hao bado hawajamjua Mungu wa kweli ambao wanapaswa muabudu. Na wanaabudu kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu kuabudu. Na ndio maana wainjilisti na wachungaji na watumishi mbalimbali wanaendelea kuwahubiria Injili ili waache kuabudu vitu vile, wamjue Mungu wetu na kumwabudu Mungu wetu wa pekee. Haleluya. Katika kuabudu kuna vitu viwili. Andika, vitakusaidia. Katika kuabudu kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni Mungu gani unamwabudu? Kitu cha kwanza ni Mungu gani unayemwabudu? Kwenye kuabudu kuna kuabudu Mungu wa kweli na miungu mingine au miungu. Haleluya. Katika kuabudu uchaguzi ni wa kwako au uamuzi ni wa kwako, kwamba utaabudu miungu au utamwabudu Mungu wa kweli. Na sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Sisi tunamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa katika kuabudu, ndio maana nikasema wengine wanaabudu miungu, wanaabudu mizimu, wanaabudu milima, wanaabudu wengine vitu vya ajabu. Kwani kwa sababu bado hawajampata Mungu wa kweli wa kumwabudu. Haleluya. Kitu cha kwanza nimekwambia, andika, ni Mungu gani unayemwabudu. Leo wote tumekusanyika hapa, tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Leo hatupo tena kuabudu miungu mingine, hatuabudu tena mizimu, hatuabudu tena maji, hatuabudu tena baba zetu. Ni kweli waliabudu milimani, waliabudu kwenye maziwa, waliabudu katika milima, lakini sisi tumeumbwa ili tumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Tumeumbwa ili tumwabudu Mungu aliye hai. Kitu cha pili, andika, unamwabudu Mungu kwa kiwango gani? Haleluya. Unamwabudu Mungu kwa kiwango gani? Kwa viwango vingine nataka nikuabudu. Haleluya. Unamwabudu Mungu kwa kiwango gani? Miungu na yenyewe inatamani iabudiwe kwa viwango vya juu. Mungu wetu aliye hai na yeye anatamani aabudiwe kwa viwango vya juu. Na hicho kiwango Mungu wetu anaangalia. Je, utamwabudu kwa kiwango gani? Utamwabudu katika roho na kweli? Je, utamwabudu kwa uhalisi au utamwabudu katika mwili na mazoea? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mungu anaangalia kiwango cha kumwabudu yeye, kwamba kiwango hichi kinapofika ni kumwabudu Mungu katika roho na nini? Katika roho na kweli ndio kiwango ambacho Mungu anatamani watu wote tumwabudu yeye. Haleluya. Waabuduo ni wengi, lakini waabuduo halisi ni wachache. Ndio maana Mungu anawatafuta watu wale wamwabuduo halisi. Haleluya. Hebu sema, waabuduo ni wengi, lakini waabuduo halisi ni wachache. Na ndio maana maandiko anasema Mungu anawatafuta wale wamwabuduo halisi, na watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio katika mwili, sio katika mazoea, sio katika mizaha. No, no, no. Anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu anapochungulia kutoka mbinguni juu, anapochungulia duniani, anawatafuta watu wenye akili watakayemwabudu Baba katika roho na kweli. Kwenye kitabu cha Zaburi kinasema Mungu anamtazama mtu mmoja Atakayemwabudu mwenye akili, haleluya, atakayemwabudu yeye katika roho na nini? Katika roho na kweli. Abudu kwa mazoea. Kataa kuimba kwa mazoea. Kataa kuongoza ibada kwa mazoea. Kataa kuifanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Haleluya. Kataa, ondoa mazoea. Kinyume cha kuabudu katika roho na kweli ni nini? Ni kuabudu katika mwili na mazoea. Tunaelewana hapo? Roma, tuko pamoja? Haleluya. Kataa kuabudu kwa nini? Kwa mazoea. Changamoto zako zisikufanye wewe usimwabudu Mungu. Shida zako zisikufanye wewe usimwabudu Mungu. Changamoto unazopitia zisikufanye wewe usimwabudu Mungu. Mume wako asikuzuie wewe usimwabudu Mungu. Mke wako asikuzuie wewe usimwabudu Mungu. Watoto wako wasiwe changamoto ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Kisiwepo kitu chochote cha kuzuia wewe usimwabudu Mungu aliye hai. Hakuna kitu ambacho kinapaswa kukuzuia usimwabudu Mungu aliye hai. Wengine wanasema, mume wangu ananikataza Jumapili kwenda kuabudu. Nilikuwa na kazi nyingi, nilishindwa kutenga muda wa kwenda kuabudu. Haleluya. Changamoto zako zisiwe sababu wewe usimwabudu Mungu. Changamoto unazopitia, sijui magonjwa, sijui nini, kisiwe ni kizuizi cha wewe kumwabudu Mungu aliye hai. Mtu mwingine anasema siwezi kwenda kuabudu. Usiache kuja kanisani kwa sababu huna sadaka. Usiache kuja kumwabudu Mungu kwa sababu huna sadaka. Usiache kuja kumwabudu Mungu kwa sababu huna kiatu cha kuvaa. Hata kiatu cha pia moja kama cha kwangu siku zote. Njoo kanisani mwabudu Bwana kwa sababu Mungu hakai kwenye viatu. Mwingine anasema siwezi kwenda kuabudu kwa sababu sina nguo nzuri za kuvaa. Njoo kuabudu hata kama na vazi moja kama la kwangu la kitenge. Mungu hakai kwenye vazi. Mungu anakaa rohoni. Mungu anakaa kwenye moyo. Njoo mwabudu Bwana. Njoo mwabudu Bwana, usiwe na visingizio. Usiwe na visingizio. Haleluya. Usiwe na visingizio vya kumwabudu Mungu. Usimkufuru Mungu kwa sababu ya changamoto unazopitia. Usimkufuru Mungu kwa sababu ya changamoto unazopitia, shida unazozipitia. Usije ukamsingizia Mungu, usije ukamlaumu Mungu. Hapana. Pamoja na shida zako, wewe endelea kuabudu. Shida zake yeye anazijua, atazitatua. Jifunze kwa Ayubu. Ayubu alipigwa na magonjwa. Mauti ilipitia watoto wake, mauti ilipitia watoto wake, mauti ilipitia mali zake, mauti ilitaka kumvaa Ayubu, lakini Ayubu pamoja na watoto wake wameuawa. Lakini Ayubu anasema nitakuabudu wewe Bwana. Pamoja na Ayubu mifugo yake imekufa, lakini bado anasema nitakuabudu wewe Bwana. Ayubu anapita katika magonjwa, ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua Ayubu. Ayubu anasema hapana, nitamwabudu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Ninajua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai, atanitetea hata katika ugonjwa huu, atanitetea. Sitamwacha Bwana kwa sababu ninaumwa. Sitaacha kumwabudu Mungu kwa sababu sina ndoa. Sitaacha kumwabudu Mungu kwa sababu ninaumwa. Hapana, hata kama unaumwa, wewe njoo kanisani, mwambie Bwana, ni kweli ninajisikia vibaya, ninaumwa, lakini ninataka nikuabudu kwanza. Unavua vitu vyako pembeni, unavua shida zako pembeni, unavua magonjwa yako pembeni, unavua changamoto zako pembeni, unaumimina moyo mbele za Bwana, unamwambia Bwana, hapana, hakuna ambacho kitanizuia mimi nisikuabudu wewe. Ayubu akasema, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai, Masia hatasimama hata katika mauti, hata katika magonjwa hatasimama. Watumishi wa Mungu, tusiache kumwabudu Mungu kwa sababu ya shida zetu. Nisikilize nikwambie, yupo mtetezi wetu anaitwa Yesu Kristo, aliyeziumba mbingu na nchi. Atakutetea, atakushika kwa mkono, atakwambia.
Mwanangu, inuka tena. Atakwambia mwanangu, inuka tena. Atakukumbatia, atakukumbatia. Ayubu anasema mtetezi wangu yu hai, yu hai. Mimi sijui unapitia nini, lakini habari njema, mtetezi wetu hajafa. Yesu mtetezi wetu yu hai, atakutetea hata katika hilo unalolipitia. Bwana atakuwa pamoja nawe hata katika changamoto zako. Bwana hatakuacha wewe. Endelea kumwabudu, wewe endelea kumwabudu, wewe endelea kumwabudu, wewe endelea kumwabudu. Mara nyingine tunakuja ibadani, mioyo imevunjika, mioyo imevunjika, lakini hatuachi. Tunaingia tena kanisani, tunaanza kumimina mioyo yetu, tunamwambia Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Tunainama, tunainuka, tunaungama na jeshi la malaika juu mbinguni, makerubi na maserafi, tukisema haleluya, tukisema haleluya, tukisema haleluya, tukisema haleluya. Shida zako zisiwe sababu ya kumwabudu Bwana. Magonjwa unayopitia yasiwe sababu ya kumwabudu Bwana. Mimi na moyo wako mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Unamwambia Bwana unastahili kuabudiwa. Ujapopita kwenye magonjwa unastahili kuabudiwa. Ujapopita kwenye mauti unastahili kuabudiwa. Ujapopita na kutukanwa na kudharauliwa na watu wa karibu, wanastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Ndugu zako wakikukataa, wazazi wako wakikukataa, mwambie Bwana, hawa ni wanadamu wamenikataa, lakini wewe haujanikataa. Acha nikuabudu, acha nikuinue katika roho na kweli. Unapomwabudu Mungu, Mungu anashughulika na changamoto zako, Mungu anashughulika na shida zako, Mungu anashughulika na ndoa yako, Mungu atashughulika na kazi zako, Mungu atashughulika na kila unachokifanya. Wewe endelea kuabudu, wewe endelea kuabudu, wewe endelea kuabudu, wewe endelea kuabudu. Usiache kuabudu, usiache kuabudu. Mtegemee Bwana. Unapomwabudu Bwana, naye anaangalia mambo yako. Anapomwabudu Bwana, tunainama, tunainuka, tunainuka na malaika wa Mungu, tunasimama na malaika wa Bwana. Ninajua ndani ya moyo wangu ninapitia changamoto, lakini nitakuabudu, lakini nitakwenda hata kama nimetukanwa, nitakuabudu. Hata kama nimenyanyaswa, nitakuabudu. Hata kama nimedharauliwa, nitakuabudu. Hata kama wamenikataa, nitakuabudu. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni tegemeo langu, mtetezi wetu yu hai, mtetezi wetu yu hai, mtetezi wetu yu hai. Atakutetea, atakutetea. Wewe endelea kuabudu, wewe endelea kuabudu, usiache kuabudu, usiache kuabudu, atakutetea. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi, mtetezi, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu,
mtetezi. Unaweza ukaimba.
wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu Yesu anaishi. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Mimi sijui unapitia nini. Mimi sijui unapitia nini. Yuko mtetezi mchana wa leo. Yuko abudiwa kwa sababu nimedhihirisha, nimeona nguvu zake, nimeona wanatembea. Hata wewe ujapopita katikati ya moto hautakuteketeza. Uko moto lao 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 lao, utakula mioto ya wachawi, utalamba mioto ya kuzimu. Haleluya!
Haleluya. Danieli akatupwa katikati ya tundu la nini? Tu. Simba wenye njaa kali wanamwangalia. Uje hapa tukutafune wewe. Ukuje hapa. Wale majamaa walikuwa majasiri. Eti ushinde. Mchungaji, sio alikuwa na amani kabisa ndani ya moto wale. Tuone Mungu gani utakaye mwabudu. Akatupa Danieli. Jana kuna mahali nilifundisha ile eneo kwamba walipomtupa Danieli, afu yule mfalme alikuwa na huruma na Danieli, akamwambia aje alipomtupa, Mungu anaweza akafanya nini? Haleluya. Afu yule Mungu alikuwa anamtafuta yeye mwabudu yeye katika roho na kweli, lakini mwishoni alikuja kukubali Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Alipotupa Danieli katikati ya tundu la simba, Biblia inasema asubuhi mfalme akanyata, akaenda akamwita Danieli, upo? Danieli akasema na nipo jana, leo na hata milele, na hata milele. Haleluya. Nikasema shule ya msingi Mama Chaba anajua. Kama jana hujaenda unaitika mara hizi. Jana na Danieli, jana na leo mfalme anasema hawa simba hawajakung'ata. Akasema hawajaning'ata. Yupo simba kabila la Yuda ambaye alinguruma, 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 akanguruma, akanisaidia na mimi nikatoka katika ile tundu. Haleluya. Mungu ni wa ajabu, eh? Zamani katika Agano la Kale Mungu alikuwa anajifunua kivuli cha agano. Mtu wa nne alikuwa ni nani? Na wewe katembea na mtu wa nne kwa jina la Yesu. Chukua mtu wa nne kwenye maisha yako akakusaidie. Simba. Simba wale. Aliyemtetea ni nani? Simba wa kabila la Yuda. Anaitwa Yesu Kristo. Akasema wakamatwe wote waliomtupa Danieli katikati ya tundu la simba. Mfalme akaagize wote waletwe, wakakamatwa, wao na watoto wao, wao na jamaa zao, wao na familia yao. Biblia inasema wakatupwa kabla hawajafika chini. Simba akawararua rarua, akavunja vunja mifupa yao, akakatakata nyama zao, akakatakata mifupa yao. Na mimi mchana wa leo ni maombi yangu kwa Bwana, kila simba aliyefunua kinywa chake, simba ambaye ni wachawi, simba ambaye ni mizimu, simba ambaye ni magonjwa, simba ambaye ni kukataliwa, wamefungua vinywa vyao ili vitafune maisha yako, ili vimeze huduma yako, ili vimeze maisha yako. Acha simba wa kabila la Yuda akakutokee, acha mtu wa nne akakusaidie. Uwe na mafunuo, sio simba wale. Simba wa leo ni mchawi, apendi uinuliwe, apendi uinuliwe. Ndio maana wanafunua haya maneno haya. Nyinyi kuanzia leo tawaita hao ni simba waliokuwa ndani ya tundu la simba la Danieli. Ikiona mtu anaongea ongea, mwambie tuzo, ona simba yule anataka kumeza Danieli yule. Amefungua kinywa, amefungua kinywa, amefungua kinywa. Simba wa leo ni watu pia wachawi, maneno wamefunua vinywa vyao. Lakini Daudi anasema wajapojipanga kunila nyama yangu, lakini Bwana atanisaidia. Haleluya. Sasa unaogopeshwa, unatishwa na visauti. Wewe usijenge hapa. Wewe. Ukasema jamani, jamani, wewe kweli ushindi. Eh? Haleluya. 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 Nisikie vigelegele vya shangwe na furaha. Shaka barabara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunamwabudu Mungu, wana wa Mungu? Tunamwabudu Mungu kwa sababu tunatambua uwepo wake katika maisha yetu. Haleluya. Ukiona mtu ana bidii ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake tafsiri yake ni kwamba ametambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Haleluya. Unapokuwa unapata msukumo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake ni nini? Umetambua yupo Mungu anayestahili kuabudiwa. Yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yupo Mungu anayestahili kuabudiwa siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona huna msukumo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tafsiri yake bado hujajua thamani ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Haleluya. Unapokuja kanisani, unapoingia tu kanisani, ili Mungu ajifunue kwenye maisha yako, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, ili Mungu akuhudumie kwenye maisha yako, ili Mungu akuponye kwenye maisha yako, vaa kwanza roho ya ibada, vaa kwanza moyo wa ibada, vaa moyo wa ibada. Unamwambia Mungu, ni kweli ninaumwa, ni kweli sijalipa kodi, ni kweli leo sijui nikitoka kanisani watoto watakula nini, ni kweli Bwana jana usiku sijala. Acha nikwambie kitu kimoja, vua mawazo yako weka pembeni, vua shida zako weka pembeni, vua shida zako weka pembeni, vua cheo chako weka pembeni, vua heshima yako weka pembeni, vua elimu yako weka pembeni, vua kila kitu kilicho ndani yako, alafu mwambie Bwana, ninavaa roho ya ibada ili nikuabudu wewe. Unapoamua kuingia hivi, Bwana atakuponya afya yako, Bwana atakuondolea mambo yako. Siku hizi watu hawaji kanisani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wanakuja kwa ajili ya mikate, kwamba watakapokuja kanisani wakiombewa, wakipona, wao hawana habari na Mungu, wao hawana habari na watumishi wa Mungu, wanapotea mazima, hawana habari tena ya kurudi kanisani. Kuna siku moja Yesu alipokuwa katika makutano, Yohana 6:26, kama wewe ni msomaji wa haraka, Yohana 6:26.
Yohana 6:26. Yohana 6:26.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Ndio. Ndio. Mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu ile mikate mkashiba. Isha hapa, mtumishi wa Mungu. Nimefupisha. Yesu alipokuwa katika makutano, wanafunzi wake wakamwendea Yesu, wakamwambia, Bwana mkubwa, hawa watu wana njaa. Yesu akawaambia hivi, wapeni ninyi chakula. Akasema tuna vipande viwili vya nini? Vya samaki na vipande vitano vya nini? Vya mikate. Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, ninakushukuru. Akamega ile mikate. Yesu akatengeneza muujiza wa mikate kuongezeka. Muujiza wa mikate ulipoongezeka, wakala wanaume zaidi ya 5,000, vikabaki vikapu 10 na ngapi? 12. Alafu kesho yake wale majamaa wakaanza kanisani haraka, wamefika wa kwanza, kama ndo hapa wa kwanza wameshafika. Wakaanza kumtafuta Yesu, wakamtafuta Yesu. Kwenye ufahamu wao wanasema ile mikate ya jana imefanya nini? Ile mikate ya jana imebaki. Wakijua leo tena Yesu atatengeneza nini? Atafanya muujiza wa mikate kufanya nini? Kuongezeka, kuongezeka. Nisikilize mwana wa Mungu, walipompata Yesu akawaambia hivi lile andiko kwamba ni kweli mmenitafuta. Wakamwambia, Rabi, tumekutafuta tulipokuzoea, lakini tumekukosa. Akamwambia, hamjanitafuta kwa sababu hamjanitafuta kwa ajili ya neno la Mungu, lakini mnanitafuta kwa ajili ya mikate ya jana. Njoo kanisani, njoo kanisani mwabudu Mungu. Usije kwa sababu yako maalum, usije kwa sababu ya shida zako. Weka shida zako pembeni, yeye anazijua, atazitatua. Wewe endelea kumwabudu Mungu kwanza. Haleluya. Ikifika kiwango cha roho utamwabudu Mungu. Haleluya. Sio kwa sababu una njaa. Utamwabudu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viwango vya kiroho ukifika, hutamwabudu Mungu kwa sababu wewe una shida. Hutamwabudu Mungu kwa sababu wewe unaumwa. Hutamwabudu Mungu kwa sababu unataka kuolewa. Hutamwabudu Mungu kwa sababu unataka uoe. Hutamtafuta Mungu kwa sababu una shida zako. Utamwabudu Mungu kwa sababu yeye anastahili kuabudiwa. Haleluya. Tamani Mungu, umwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ikifika saa kamate roho yako, Mungu akamate nafsi yako, Mungu akamate mawazo yako, Mungu akamate akili zako, Mungu akamate ufahamu wako, halafu anze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Haleluya. Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli namna hii, ghafla mambo yanaanza kujiseti yenyewe, ndoa inaanza kujiseti yenyewe, watoto wanaanza kujiseti wenyewe, huduma inaanza kujiseti wenyewe, chakula kinaanza kujiseti wenyewe, mume ataanza kujiseti yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ifika wakati umwambie Mungu, ni kweli ninaumwa, lakini Lakini nikikupata we Mungu kwanza, ugonjwa wangu utaondoka. Ni kweli natamani kuolewa, lakini nikikupata we Yesu, ndoa yangu inakuja. Ni kweli natamani kuoa, lakini nikikupata we Yesu kwanza, mke wangu anakuja. Ni kweli sina kazi, lakini nikikupata we Yesu kwanza, kazi yangu inakuja. Ni kweli ninatukanwa, lakini nikikupata we Yesu, sitatukanwa tena. Haleluya. Ifike wakati umwabudu Mungu, sio kwa sababu ya shida zako. Haleluya. Saa ipo na saa yaja, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Katika roho na kweli. Ni maombi yangu mchana wa leo, uanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ajaze shauku ya kumwabudu. Mungu aachilie njaa ya kumwabudu katika roho na kweli. Mungu aachilie njaa ya kusoma neno lake. Mungu aachilie njaa ya kutafuta uso wake. Mungu akiachilia shauku na njaa, utamwabudu katika viwango vya roho na kweli. Ukimwabudu Mungu hautahangaika kutafuta unabii kwenye makanisa. Hutatafuta maji ya upako, hutatafuta sijui maji ya uponyaji. Utamtafuta Mungu, utamtafuta mwenye upako, utamtafuta mwenye majibu yako, utamtafuta mwenye majibu yako, utamtafuta mwenye uponyaji wako. Haleluya, haleluya. Ukimwabudu Mungu namna hii, uponyaji utakuwa sehemu ya maisha yako, unabii utakuwa sehemu ya maisha yako, kuolewa kutakuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya. Mtafute kwanza Mungu, weka shida pembeni. Na huu ndio ulikuwa utaratibu wa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilienda kumwabudu Mungu, sio kwamba walikuwa hawana ndoa, sio kwamba walikuwa hawana chakula, sio kwamba walikuwa hawana mavazi. Walienda kumwabudu Mungu, wana njaa walienda kumwabudu Mungu, hawana mavazi walienda kumwabudu Mungu, wanapitia changamoto walienda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umwabudu Mungu kwanza ili yeye akuhudumie. Vitu vingine wewe achana navyo. Mungu mwenyewe atajishughulisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunaowashuhudia watumishi wa Mungu, kabla hujatoka nyumbani, unapokutana mtu unamshuhudia, unamwambia twende kanisani, nataka nikupeleke kanisani. Unapomwambia nataka nikupeleke kanisani, mwambie ninajua changamoto unazopitia, ninajua shida unazopitia, ninajua unapitia kwenye ugonjwa huu unakusumbua, lakini utakapofika pale kanisani, hebu acha shida zako pembeni, weka kwanza ugonjwa wako pembeni, elekeza moyo wako kwa nani? Kwa Mungu. Kisha Mungu atafanya nini? Atakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaze kwanza mtumishi, muwaze kwanza Mungu. Usiwaze kwanza uponyaji, muwaze kwanza Mungu. Usiwaze kwanza kuolewa, muwaze kwanza nani? Muwaze kwanza Mungu. Ukishafika namna hiyo ukamwaza Mungu, Mungu vingine yeye mwenyewe atashughulika nayo. Haleluya. Kuna andiko la mwisho nataka tumalizie. Nikaandika hivi: jifunze kwa kina Elizabeti, akina Ana mke wa Manoa na nani mwingine? Sara, si ndio? Hao walipita katika changamoto za uzao, lakini hawakukata tamaa. Pamoja na kwamba walipitia changamoto zile, waliamini Mungu yuko pamoja na wao. Wakati wa Bwana ukifika, na mimi Sara nitakuwa na Isaka wangu, na mimi Ana nitakuwa na Samueli wangu, na mimi mke wa Manoa nitakuwa na Yohana Mbatizaji wangu. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe unapopitia changamoto hizi, umwabudu Mungu kwanza, vitu vingine yeye Mungu atakuponya. Dunia ilipofika wapendwa, sasa hivi ilipofikia sasa hivi, wanayemwabudu Mungu katika roho na kweli ni wachache. Biblia inaposema hivi waabuduo, alafu ikasema tena waabuduo halisi. Hivi umeelewa lile neno? Waabuduo alafu waabuduo halisi. Ni kweli tunaweza tukawa hapo hapa waabuduo ni wengi sana, lakini wanaoabudu halisi inaweza kawa ni wachache. Ndio hao sasa wanatengeneza nini? Ubora Wa nini? Wa kumwabudu Mungu. Anatafuta kiwango kile cha kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ni wale waabuduo halisi, sio waabuduo tu. Waabuduo wanaweza kaabudu na miungu mingine, wanaweza kaabudu hata ng'ombe akaanguka akaenda pale akaabudu hata konokono pale. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio waabudu halisi, huyo atakuwa ni baba wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka andiko hilo Mungu anisaidie nilipate. Wakati nalitafuta hilo andiko, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu alikumbusha hilo andiko, watumishi wa Mungu, tumwabudu Mungu katika roho na nini? Katika roho na kweli. Nafikiri baba zangu hapa tulikuwa nao jana, tunaombi, tulikuwa tunasema sasa hivi wapo manabii wa uongo sana. Kwa hiyo tusipokaa roho kuzijua hizi roho ni changamoto. Kwamba mtu unaamua kupiga magoti, umevurugwa, akili imevurugwa. Umesahau hata kuombea uhusiano wako na Mungu. Unapiga magoti namna hii, Baba, tazama kodi imekaribia kuisha. Baba, tazama nimefikisha miaka 35 sijaolewa. Wewe nafikiri kuolewa ndo unaenda mbinguni? Eh? Piga magoti, mwabudu Mungu katika roho na kweli ya roho. Mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli inafika wakati kama wanadamu tunavurugwa. Yaani tunaanza kueleza yale mambo, tunasahau kuombea uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Tunasahau hata kuombea watumishi na kanisa. Tunaanza kueleza shida zetu kwanza. Baba, leo mwezi wa 11 kodi imefika. Fanya muujiza, fanya muujiza. Nimefikisha miaka 40, sijapata mke wa kuoa. Wewe, kuoa sio tiketi ya kwenda wapi? Mungu si alikuumba ushinde wewe mwanamume? Manake una mke wako. Wewe Angel si uliumbwa mwanamke? Una mume wako. Kwa abudu kwanza, hivi vingine Mungu atavileta. Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu amenikumbusha. Tufungue Zaburi 33. 33 mstari wa kwanza. Nitasoma Zaburi 33 mstari ule wa kwanza. Tunahitimisha na andiko ile la mwisho.
Amen.
Zaburi
33 mstari wa kwanza.
Ngoja kwanza nifike mtumishi wa Bwana. Twende, anza mstari wa kwanza.
Inasema hivi. Mpigieni Bwana vigelegele.
Ndio.
Enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Sema moja. Kwenye ile andiko kuna vitu kama vitatu, sio vinne.
Moja.
Moja ni nini? Kusifu
kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Kuwapasa wanyofu wa nini? Endelea, mbili nitawaambieni tukifika. Twende.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi. Kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Anaendelea kusema, mwimbieni wimbo mpya.
Kitu cha pili, sema wimbo mpya.
Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Sema kwa ustadi.
Kwa ustadi.
Kwa kuna vitu vitatu. Keti mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Namalizia hapa. Ile andiko nashukuru Roho Mtakatifu amenikumbusha. Kuna kipindi niliwahi kufundisha hapa wanakwaya wakacheka kidogo, lakini ngoja nilikumbushie tena. Kwenye ile andiko kuna vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inalenga wana praise pia. Kwamba kitu cha kwanza, hii pia ni wote, sio wanakwaya, nimewataja wale kwa sababu wanatuabudisha na inasema hivi, kusifu kuna wapasa wanyofu, sema wanyofu wa moyo. Unapokuja kumwabudu Mungu hakikisha moyo wako uko sawa. Hakikisha moyo wako umeufanyia matengenezo. Hakikisha ndani ya moyo wako hakuna makwazo, wala wewe hujakwaza wala hujakwazwa. Huo ndio unaitwa moyo wa nini? Moyo mnyofu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Haleluya. Wimbo mpya sio ule ambao ulitungwa jana na Ibrahimu. Wimbo mpya unaweza ukawa ule wa miaka ya 90 kama alivyosema Sedekia. Lakini ukiimbwa katika roho na kweli utaonekana kuwa ni mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapokuja kuimba sifa na kuabudu, ombeni Mungu awape wimbo mpya. Wimbo mpya haimaanishi ule uliotungwa jana na leo. Ni nyimbo zile zile tunazoabudu kila siku, lakini ukiziimba katika roho na kweli, lakini ukizifanyia maombi itaonekana mpya kwa watu wengine. Kwako unaweza ukawa sio mpya, kwangu ukawa ni wimbo mpya.
Kwamba Baba yangu uliye mbinguni, ninaomba unigange moyo. Ni kweli Bwana. Sasa kale kinapovutwa, nilikuwa naabudisha siku moja, nilisikia uwepo wa Mungu hapa, ile ya kuvuta. Ni kweli Bwana. Yaani aliposema hivi ni kweli, alafu nikamwambia Mungu ni kweli nilitenda dhambi. Ni kweli kuna mahali sijaenda sawa. Nashangaa uwepo wa nguvu za Mungu zinafanya nini? Yaani wimbo unaweza ukawa mrefu lakini ukachukua kipande hiki kimoja. Mimi nikachukua ni kweli Bwana, wewe ni mkuu sana, uweza wako ni wa ajabu. Haleluya. Kwa hiyo wimbo ukiimbwa hivyo kwa namna hii, ukiimbwa na mtu aliyekaa rohoni, ukiimbwa katika roho na kweli, unashangaa unakuwa mpya kwa watu. Watu wanaenda kurindima, watu wanaanza kumpokea Yesu Kristo, wakasema kweli nimesikia wimbo umenigusa. Oh, nimesikia wimbo umenigusa, umekuwa kama mpya wa leo, kumbe umetungwa miaka zamani. Hizo ndio zinaitwa mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kwani nyie kila siku mnakujaga na wimbo mpya? Si zile zile. Yesu naambia uwepo wako. Mimi nikasema wewe uketie ya vyote. Yaani akiimba hivyo tu. Wewe uketie. Wewe unaelewa nini mpaka hapo?
Ni wimbo wa kusifu ambao
Amina. Haleluya. Wewe uketie juu ya nini? Kwamba anaposema wewe uketie juu ya vyote, yaani Mungu wetu ameketi juu ya vitu vyote. Na unaosha sasa kitu gani ambacho kinanifanya mimi nisimwabudu Mungu katika roho na kweli, wakati yeye ameketi juu ya vitu vyote, ameketi juu ya maji mengi, ameketi juu ya moto, ameketi kwenye kila eneo mbingu. Maeneo haya matatu. Sema maeneo matatu.
Maeneo matatu.
Biblia inaposema kila goti litafanya nini? Juu ya vitu vyote vya wapi? Na chini wapi? Alafu akasema kitu cha tatu, chini kuzimu. Maanake juu mbinguni na wale malaika wanapiga goti. Wanapiga goti, wanainama, wanainuka, wakisema unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Juu mbinguni wanapiga goti juu ya kiti cha enzi cha mfalme mwanakondoo. Na duniani kuna watakatifu, asikuogopeshe mtu. Duniani wako watakatifu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watakatifu walioko duniani ndio walio nini? Ndio walio bora. Kila goti litapigwa juu ya vitu vyote vya wapi? Vya mbinguni. Malaika wanapiga goti. Liwe ni goti la jini litafanya nini? Goti la pepo litafanya nini? Goti la mzimu litafanya nini? Goti la kunguru litafanya nini? Goti la mwanadamu litafanya nini? Litapigwa na chini kuzimu. Maanake Yesu ametawala dunia nzima. Maeneo haya mangapi? Alafu akasema kwamba kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Sasa kama Yesu ametawala kote duniani, alafu mbinguni na kuzimu hakuna kinachomwabudu. Wewe unaogopa nini? Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli. Unajua kwenye hichi kitabu cha Ufunuo aliwahi kufundisha huyu mwalimu wa kule, mwalimu mkuu wa huko Vianzi. Akasema wale malaika wanatupa taji zao nini? Wanampa Mungu nini? Utukufu, heshima na nini? Na shukrani. Wanavua heshima zao kwa sababu yuko mfalme anayetakiwa kuabudiwa katika roho na kweli. Hicho kitu cha tatu namalizia. Cha tatu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuoneshe Danieli, mimi nitaimba tofauti na kipiga ki. Piga ki yoyote. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Nimeenda sawa sawa na hapo? Tuzo, nimeenda wrong. Opposite. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ainuliwe Bwana wa mabwana. Hapa hamna ustadi. Alafu unakuja hapa, jamani, tumwimbie Bwana, tuingie hivyo hivyo, tumuinue Bwana. Alafu huyu jamaa yuko tofauti na wewe uko tofauti. Kwaya la kwenu hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumwimbie Bwana. Twende tena. Hakuna moja bila mbili, hakuna mbili bila moja. Hapo nimeendelea. Unasema haleluya, haleluya kama kinoshinde. Hakuna sita bila saba wala saba kama sita. Isingekuwepo sita, saba isingekuwepo. Wananchi. Hapa hakuna stadi wowote hapa. Opposite. Haleluya. Alafu nasema tuende haleluya, haleluya, haleluya. Alafu kumeachwa na key sentimita 2 kama za corona. Mita 2. Bwana Yesu asifiwe. Ustadi. Haleluya. Nimesogea. Alafu wewe unakuja kuimba hivi. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungu. Hilo kinanda kinasema nimesogea. Alafu mwongozaji wa ibada, rehema bure na neema, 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 neema. Haleluya. Aka anazitaja majina ya watu. Mbwembwe nyingi, mbwembwe zikizidi unaharibu. Imba katika uhalisia wake. Mungu ni pendo. Haleluya. Samahani, samahani, samahani. Njoo Ibrahim. Sasa watumishi wa Mungu, mimi sijui kuimba lakini napenda kumwabudu Mungu. Nilikimbiaga kule Keko. Hawa kina Edina, kina Debora wale. Walinifundishaga kina Zakaria. Mama Chaba mwenyewe alikuja na abudisha hapa anasema Baba yetu wa mbinguni tunanyenyekea. Alisikia uwepo wa Mungu. Siku hiyo mke wangu alikuwa anafundisha. Si ni sawa eh? Akachangia na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mimi nitaenda kuimba. Tulikuwa tunaimba wimbo gani? Mungu ni pendo. Sasa tuimbe wote. Alafu muone kati ya Ibrahimu na mimi nani ameenda sawa na key. Sawa.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Sababu hii
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya, Mungu ni pendo, apenda. Oh, apenda Yesu, akaja Yesu kutukomboa, akajiweka kuwa. Ishia. Sema zigizaga. Anasema mashoro mageni ya mtumishi wa Mungu. Kwaya, mnanipenda? Hata usiponipenda Yesu ameshanipenda kwanza.
Amen.
Haleluya.
Kweli baba.
Nye nialikeni kwenye nani? Kwenye mikesha yenu.
Amen.
Na mimi Joshua soon nitaingia kwenye kwaya mzee. Alafu kwaya yangu itakuwa haitabiriki. So tunakuja asubuhi. Tupate na muda wa kuabudu kidogo. Sawa mchungaji wangu? Kwani tunashindwa bwana? Tunaimba damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Mema, damu mema. Wapo walimu hapa. Haleluya. Mama Chaba, mnikubali tu. Mungu anisaidie. Tunaingia kwenye kwaya. Tutapindua pindua. Haleluya.
Amen.
Ukigoma goma, wengine wanapanda, wengine wanafanya nini?
Wanashuka.
Akasema nimebaki mimi nabii peke yangu mimi. Akamwambia wewe, nimejisazia watu elfu ngapi? 7,000. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kipengele cha tatu nimeshasema ustadi. Cha kwanza, ngoja niwakamate wanakwaya. Nikiona wewe unaniletea mashorogeni, nitakufukuza kwenye kwaya. Tumefundisha vitu vitatu kwenye Zaburi 33. Nataka unitajie tu kimoja. Zaburi 33. Nimesema kuna vitu vingapi kanisa? Nitajie kimoja wapo. Acha kuangalia kwenye hospitali ya leo. Bwana anafaa kuwa kwenye kwaya.
Huyo hafai kabisa.
Tumtathmini kwanza.
Huyo bwana.
Huyo anacheka.
Pigeni kwa ustadi.
Pigeni kwa makofi, huyo anastahili huyo. Haleluya. Yes, pigeni nini? Mpaka nikatoa hapa, Ibrahimu anaenda kulia, to the left, to the right. Mimi naenda kulia, yeye anaenda kushoto. Kwa ustadi. Kitu cha mwisho Ibrahimu nimesema nini?
Unyofu wa moyo.
Unyofu wa nini?
Wa moyo.
Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ifike wakati watumishi wa Mungu tuabudu katika roho na nini? Katika roho na kweli. Naomba tuimbe wimbo unaosema damu ya Yesu. Inua mikono yako juu hapo tuweze kumwabudu Mungu. Wimbo unasema damu ya Yesu.